Ndio maana msitu wetu umeanza kuingia binadamu. Huyu nitamuonyesha. Subiri kamwambie mkuu.
Nahisi kuna matatizo.
Matatizo ya shamba langu kuingia binadamu. Binadamu wanataka kuiba bahari.
Hawawezi, hawawezi. Mimi ndiye yule mchawi mwenyewe ambaye wananijua.
Mtahamu, mimi ndo nakaa huku baharini, mimi ndo mmiliki wa bahari na hawaniwezi. Binadamu hawawezi kukutana na mimi kabisa.
Nahisi kuna ujio. Wanakuja watoto wangu.
Tena watoto wangu. Huyu kijana anajifanya anajua sana.
Naam, naona matatizo. Kuna kijana anajifanya anajua,
Mara ya kwanza alipoingia hapa ameshikana na Kari.
ambaye ni Runi, na mara ya pili ameshikana na Divadi ambaye ni Chris.
Sasa basi, huyu kijana nataka auawe mara moja. Sitaki abaki uhai, nataka tumwangamize. Huyu kijana sio mzuri. Huyu kijana amekuja kutuuza sisi na ametumwa. Sawa?
Ndiyo mkuu. Sasa basi, acheni nipambane naye. Mkisikia tu nimewaita, jua nimemkamata. Lakini sasa Hamisi, nitakutuma nenda pambane naye, ukishindwa nitaingia mwenyewe.
Sawa, nendeni.
Nyinyi watoto wadogo sana, hamwezi nishinda kabisa.
Maana wewe ndio unasubutu kuingia msituni. Unajua huu msitu kuna nini? Hii ni himaya yangu. Hakuna binadamu yote ambaye anasubutu kugusa msitu. Sasa basi, leo nitakuonyesha. Umesumbua watoto wangu, unajifanya kidume sana. Umeua mtoto wangu. Sasa hivi pia mimi nakuangamiza.
Mwenzenu ameuawa, na huyu ambaye ni mhusika, huyu kijana, na mimi nimefanikiwa kumuua. Sasa basi, tuko salama, lakini tuko na majonzi, tumepoteza mwenzetu. Acha niwaonyeshe mpuzi.
Mtu mwenyewe ndio huyo hapa.